Tabora, karibu Toronto.
Sasa mwaka huu kwa sensa hii ambayo kama wanavyosema wadau wote hawa na wengine na kazi kubwa ambayo umeifanya na vyombo vyako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukihesabu maana yake ni sehemu ya kujipima kwamba nini kimefanyika kipindi cha miaka 10, kwamba je, jamii yetu ya Tabora imeendelea kuwa mbali na elimu kwa maana ya watoto wetu kwanza kuna kutokuandikisha, lakini walioandikishwa kuto kusoma mpaka wamalize mzunguko husika. Lakini la pili, je, uwezo wao wa kumudu kusoma, kuandika na kuhesabu umefikia hatua gani? Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana wana Tabora kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa sahihi, lakini pia sensa itatusaidia. Mkoa wetu wa Tabora wote tunajua kwamba kijiografia ndio mkoa mkubwa wa Tanzania, na ndio maana hata tunapozungumzia kwamba shule zetu za sekondari tunazo 206, lakini shule za serikali ziko 183, kata tunazo 210. Kwa hiyo hapo tu tayari kuna upungufu, lakini bado kwenye kata zenyewe inawezekana ikawa kata moja lakini inahitaji shule zaidi ya moja kwa sababu ya idadi ya watu, lakini pia umbali kutoka kijiji kimoja kwenda kingine. Kwa hiyo kwa kweli ni muhimu sana wana Tabora tukafanya, kwa sababu tukicheza na kwenye elimu, kwenye swala la elimu kama alivyosema mwenzangu kwenye afya, nitaendelea kumpa mzigo mkubwa mwenzangu wa afya, lakini si tu kwenye afya, lakini pia na athiri maendeleo ya watu wengine.
Kwa hiyo tumewahamasisha wajasiriamali wajitokeze na wasifiche taarifa zao, tuweze kutambulika mkoa mzima wa Tabora tuna wajasiriamali wangapi, na kama watatenga maeneo ya viwanda watenge maeneo hayo kwa ukubwa gani, na kama tutatengewa maeneo ya kufanyia biashara zetu hapa mjini tujue wajasiriamali mkoa mzima tuko wangapi, na vile vile tunavyoomba maeneo ya kufanya biashara katikati ya mji tutajulikana hawa wajasiriamali ni wengi kiasi gani.
Kama Red Cross tunatambua umuhimu wa sensa, na kimsingi sisi tunawahitaji wahitaji ili tuweze kuwasaidia, na kupitia sensa hii ninaamini tutawapata watu sahihi kwa ajili ya kuwasaidia. Tunashukuru na tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya kwenye mkoa wetu wa Tabora.
Ushauri wetu Watanzania tunazaana sana. Miaka 10 ndio inakuja sensa. Miaka 10 unajikuta katika familia zilizochangamka katika upande wa uzazi tunakuwa tuna watoto mpaka watano mpaka sita. Kwa hiyo ushauri wangu iwe walau kwa miaka 5 sensa inapita ili tunapata takwimu nzuri.
Miaka ijayo, kwa sababu tunahitaji kuwa na database nzuri, tunahitaji kuwa na hivi vishikwambi kuwagawia watendaji. Kuna muda tunajadili kwenye magrupu, lakini kwa sababu tuko hapa wote, nimeona niliseme hili kwamba tumehamia kwenye digital. Mama Samia ametusaidia, tumehamia kwenye kuwasajili watu, kujua taarifa zao kwa kutumia digitali. Tumeongeza wigo kwamba kila mtu taarifa zake zipo kwenye mfumo. Sasa kama tutabahatika kuweka vile vishikwambi kwa kila mtendaji, maana yake itakuwa ni rahisi sasa kila anayezaliwa data zake zinaingizwa kwenye mfumo. Kila kwa baada ya miaka labda mitatu, minne, mitano tutajua Tabora tumeongezeka kwa kiasi fulani, na hivyo mahitaji yetu tunaweza tukayaomba kwa kulinganisha kwamba taarifa za Tabora zipo kwa kiwango fulani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.